Jeremiah Kioni, leo nataka nikuongeleshe na mtu anaitwa Ogolla. Watu walikuwa wanataka kutuletea hasara katika taifa letu la Kenya. Jeremiah Kioni, kama hauna watoto wanaweza kusaidia kiakili, ama kama hauna wajomba ama marafiki wa karibu, wacha mimi nikusaidie. Wacha kusema sijui William Ruto alipata hii, Raila Odinga alipata hii, sijui nani alipata gani. You are not IEBC. Wewe sio timu ya IEBC, wewe sio anything. Wewe ulikuwa unasimama mjumbe kama mimi. Ujiulize kwanza ulishindwa vipi? Na kama hujui ulishindwa vipi, tell your family to please wakusaidie kiakili. Wacha kuhangaika sijui presidency sijui hiyo ni maneno mengine mbali na maneno ilikwisha. Number 2, mtu anaitwa Ogolla. Nashangaa vile tunaheshimu jeshi yetu, wanakuanga na heshima kubwa sana Kenya na discipline. Hawapendangi indiscipline katika jeshi. Sijui mbona Ogolla bado wako kazi mpaka leo. Na tuko na watu wengi tutasema kila siku. Hata kuna huyo mwingine wa AP alikuwa anajifanya yeye ndiye anasimamia hapo maneno ya usalama hapo Bomas. Na ndiye alikuwa kateli mkubwa, mkora mkubwa, alikuwa anataka kuleta kumwaga damu hii Kenya. Tutawaambia every day. Lakini kitu tunataka tuambie wa Kenya, msikubali na hatutawahi mwaga damu kwa sababu ya hao wajinga. Ukishindwa kura kwenda nyumbani. Wacha kwenda kuungana pale kusema unajua tukifanya hivi itafanyika hivi, tukipanga hii itafanyika ile. Mungu ni mzuri sana. 207 208 tuliona maneno ya haifai. Juzi walikuwa wamepanga sana. Sijawahi kuona kwanza president mwenye amekuwa current president alafu akakuwa akaenda opposition. Hii ni maajabu. But anyway, Ogolla na Kioni, hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Wacha kuhangaika, relax, mwende nyumbani. Na nyinyi jeshi mtuambie wenye wanasimamia jeshi, huyo Ogolla bado wa kazi kwa nini? Yaani alitembea na mguu yake mwenyewe akaenda Bomas. Akaenda akaongea yenye aliongea. Akajaribu kufanya alikuwa anajaribu kufanya. Lakini Mungu anapenda Kenya sana, that's why alikataa na akasema lazima tutoe Wakenya kwa minyororo ya wakora. Let me ask you Kenyans, kama Raila Odinga angechukua, it's not about Raila Odinga, hii nchi ingekuwa wapi? Uchumi ingekuwa wapi? Kama saa hii tuna struggle na walikuwa wamepora kila kitu, walikuwa wanang'ang'ana na kuita watoto watu wa hizi.